Tunamshukuru msajili wa hazina Nehemia Mchechu kwa maana ya kwamba utaratibu huu wa serikali, taasisi zake kuzungumza na vyombo vya habari, nchi nyingi tunazoziona zimeendelea duniani zinaufanya, na ni utaratibu wenye afya sana. Haimaanishi umefanya nini katika jamii, bali jamii inafahamu umefanya nini. Kwa hiyo unaweza kufanya mambo makubwa sana, lakini jamii isipofahamishwa kwamba umeyafanya yale mambo, hakuna atakayeyatambua. Kwa hiyo utaratibu ulioanzishwa na serikali wa kukutana na wahariri, kukutana na vyombo vya habari na wakawa wanatoa mrejesho wa kile wanachokifanya, unajenga afya kubwa, unajenga uwezo mkubwa wa wananchi kufahamu serikali inafanya nini, na hususan katika eneo kama TTCL. Leo presentation tuliyoipata unaweza kuona wanakuambia 2024 tutakuwa hapa, 25 tutakuwa hapa, 2027 tutakuwa tumefika eneo fulani. Sasa kama tunataka kujenga institutions ambazo zitakuwa na mchango mkubwa katika uchumi wa nchi, lakini pia zikaenda kama tulivyoona TTCL inavyowezesha karibu nchi zote zilizotuzunguka. Tumeona mitandao ya simu Kenya, Zambia, hapa kwa wenzetu Burundi, sehemu nyingi unaona connection ile kwamba wanawezeshwa na mkongo wa TTCL. Basi ni lazima tukubali walichokifanya China mwaka 1979 chini ya Deng Xiaoping, ambapo waliunda kampuni 11 zinazoendesha uchumi wa China.
Tanzania ina mpango mkakati wa kujenga uchumi wa kidijitali ambao ni mpango wa serikali kuhakikisha kwamba tunatumia data kufikisha maendeleo mbalimbali ya uchumi. TTCL ndio muhimili mkuu wa kuhakikisha miundombinu ya mawasiliano ya uchumi wa kidijitali inajengwa, na katika kipindi cha mwaka mmoja kuna kazi kubwa sana ya upgrade inayoendelea kutoa capacity iliyokuwepo ya 200 gigabits per second mpaka 2 terabits ifikapo mwezi Januari mwaka 2024, ambayo ni mara 10 ya capacity iliyopo, lakini tutaendelea kufikisha maeneo mbalimbali. Ukishajenga miundombinu ya uchumi wa kidijitali, kinachobakia sasa ni watoa huduma kuitumia miundombinu hiyo, ambapo ndani ya serikali tuna mamlaka ya serikali mtandao kama IGA na wadau wengine ambao wanaitumia miundombinu hiyo, alafu tuna makampuni mbalimbali ambayo yatakuwa yanatoa sasa huduma kwa wananchi kuhakikisha kwamba uchumi wa kidijiti unatoa zile faida ambazo tunazifahamu, ambayo ni ongezeko kubwa sana la tija katika utoaji wa huduma za serikali na kupungua kwa gharama za utoaji wa huduma za aina mbalimbali kwa kutumia digital services. Sasa sisi kama nchi hatupaswi kubaki nyuma. Tumeona fursa hiyo sisi kama shirika la mawasiliano na sehemu ya serikali, na tumeona kwamba fursa hiyo itachagiza maendeleo ya ujumla ya Tanzania yetu. Miaka 5 ijayo naiona Tanzania ambayo ina sura kubwa tatu. Moja ya wananchi ambao wanatumia huduma za kidijitali kwa kufanya mambo mengi, na uona uchumi wa nchi umekuwa unafikia hali juu kabisa ya uchumi, aidha daraja la juu la middle economy au zaidi ya hapo. Lakini kikubwa zaidi naona utoaji wa huduma mbalimbali za serikali na hata za kawaida utakuwa katika na ufanisi mkubwa zaidi kwa ujumla wake. Matarajio makubwa ambayo Tanzania ipate ni kwamba matumizi mazuri kabisa ya data yenye nafuu ambayo yatabadilisha sekta mbalimbali, sekta ya afya kupitia telemedicine tunafanyia kazi, sekta ya fedha kwa kutumia digital financial services, sekta ya elimu kwa watu waweze kufanya teleeducation. Kwa hiyo tunamgusa kila Mtanzania aidha moja kwa moja au kupitia wadau wetu tunaofanya nao kazi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.